Okay, kwanza kabisa tuna kitabu chetu hiki hapo, Jiandalia Ajira, kina masomo mbalimbali ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani na zile zisizokuwa za viwandani. Ina vipimo ya masomo yetu yaliyopo humo, masomo yako mbalimbali, sabuni ya maji, sabuni ya magadi na vitu kadha. Kitabu cha pili ni hiko Sunrise, sabuni ya magadi na tiba. Kitabu hiki ni soft copy, unatumia kwa WhatsApp. Kina utengenezaji wa sabuni za magadi na pia sabuni za tiba zile za asili za kahawa, za mkaratusi, za mwani na sabuni kadha wa kadha. Kitabu kingine ni Sunrise Usindikaji Unalipa. Kitabu hiki kimehusu mambo ya usindikaji, ni kama pilipili, achari, kusindika ndimu, peanut butter, viungo, ungalishe na vitu vingine kadha wa kadha. Vitabu vyetu vyote ni soft copy, unatumia kwa WhatsApp au email. Asante sana, twende kwenye somo la leo.
Sana majina yangu matatu, naitwa Fasadi Mohamed Salanga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Leo na box langu hili hapa dogo hili hapa. Leo nitaka nikuonyeshe jinsi gani tunaweza kutuka design hili box. Maana wengi wamekuwa wamepata shida sana jinsi ya kudesign box, wana design vipi, walikuwa hawaelewi. Sasa nataka niwaeleweshe. Hili box bwana, hili box nilienda kuliazima somewhere, ni dogo hivi kwa Mr. Namtike. Haya, twende tukaangalia jinsi gani tunaweza kulidesign. Wengi wanapata shida, wanaagiza hadi wapi, wanalipia hela nyingi sana, kumbe kitu rahisi sana kukidesign. Kitu cha kufanya cha kwanza, inabidi uwe na sample ya mche ambao unafanana na sehemu ambayo hupo. Umeona? Hii ndio sample ya mche ambao sisi tunayo. Umeshaona? Kwa hiyo unampelekea fundi anakudesignia miche ambayo inafanana na nini? Inafanana, inakudesignia vibao ambavyo vinafanana na mche wako. Kwa hiyo sisi vibao vyetu kama hivi hapa. Umeviona hapa? Kwa hiyo kitu ambacho tunaamua tunaenda kukifanya hapa, kitu ambacho tunakwenda kukifanya hapa, unachotakiwa wewe ukifanye, ukishapata mche wako kama huu, unaupima urefu wa hapa hadi hapa. Ukishaupima urefu wa hapa hadi hapa, kwa hiyo huu ndo unaenda kuwa upana wa boksi lako hapa. Umeona, hii haitoshi, ni sample tu. Kwa hiyo maana yake huu unaenda kuwa upana wa boksi lako kama hivyo. Umeona, nadhani umeona hapo. Kwa hiyo ukishakuwa upana wa boksi lako hivi, kitu ambacho kinafuata hapo maana yake mfano kama hii 13, urefu wa hapa hadi hapa iwe 13 hivi. Alafu kitu kingine nakushauri kama unaye mtu ambaye unaanza, basi na upande huu urefu pia weka 13. Maana yake kila upande itakuwa 13. Maana yake utakuwa mraba. Hata kimo cha kutoka chini weka 13 hadi juu. Huo una uwezo kutengeneza mchanganyiko wa lita 30 au lita 20 wa mafuta. Kwa hiyo wale nilivyosema lita 30, kuna wengine wananielewa, lita 20 ya mafuta. Kwa hiyo hivyo kitu kikubwa hapo lazima ufanye hii hapo. Kwa hiyo kitu haya, kwa hiyo hapa lazima uwe na vibao. Hii nitaangalia, wewe shoot tu, nitaangalia naweza nikajua. Hapa lazima uwe na vibao kama hivyo unavyoona hivi. Umeona viko vingi hivi. Umeona? Hivi vibao ndio vinatumika kukatia hiyo sabuni yako hivi hapa. Sasa boksi lazima liwe na sifa ya kufunguka kama hivi, nadhani umeliona. Baada ya hapa boksi lako utakuwa unalifunga hivi, umeona? Utalifunga hivi, utalifunga hivi, utalifunga hivi, alafu utachukua hii loki utaifunga hapa. Nadhani umeiona hivyo. Na huku utafunga hivi, utachukua loki utafunga hapa. Pembeni kuna viloki hivi, misumari hii hapa. Hii ambayo inakamata hivi. Kwa hiyo hapa ndani ndio utaanza kuweka ule mchanganyiko wako. Ila kitu ambacho nataka nikuelekeze kwamba kabla ya hapa kutengeneza, hapa chini unaweka nylon hii carpet kubwa, alafu unakuwa unafunga upande mmoja mmoja hivi. Umeona? Ukishamaliza hivyo unakwenda kuweka loki zako. Kwa hiyo baada ya hapo tayari. Basi ni hivyo tu ambavyo nitaka kukuelekeza. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Karibu sana kwenye group letu la WhatsApp, unaweza kujifunza vitu mbalimbali. Kama unataka mafunzo ya live unaweza kuwasiliana ukajua tuko wapi, na unaweza tukawasiliana nikaja kukufundisha. Kama una kikundi unaweza kutuambia, au una taasisi unataka kupata mafunzo, au una shirika lolote la kusaidia watu katika kujifunza au kupata ujuzi, unaweza kutualika. Naitwa Mwalimu Salanga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Bye bye.